Yes, mambo vipi? Moja kati ya habari ambayo imekuwa ikizungumzika sana ni issue ya Baba Levo kuweza kushushiwa kipigo kizito na Bwana Harmonize. Unaambiwa Rajabu amemcharaza kweli kweli Baba Levo, na Baba Levo amekuwa akilia katika mitandao, ametupostia RB kwamba ameshakwenda polisi, lakini pia ametujuza amekwenda hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kuweza kupata matibabu. Kwa hiyo inaonekana kwamba atakuwa ameumia kwa sababu mpaka kufikia hatua ya kwenda hospitali. Sasa habari kubwa imekuwa ni hiyo, watu wamekuwa wakimpa pole, wengine wanasema kwamba apewi pole mwenye kilanga kwa sababu Baba Levo umezidi mdomo. Nimeona baadhi ya comment wanamwambia hivyo. Baba Levo amefanya interview, big shout out kwa Millard Ayo, amezungumza akaeleza chanzo cha kupelekea mpaka Harmonize kuweza kumshushia kipigo kizito na kwa nini mpaka wamefika huko, ilishindikana kuweza kumaliza jambo lao pasi na kuweza kutembezeana kichapo. Walikuwa kasino, kama ambavyo unajua kinachowapeleka kasino ni uchezaji wa kamari. Kwa hiyo walivyokuwa huko, kuna tajiri alitoa shilingi milioni 10 ili waweze kugawana. Watu wamekuwa wakijiuliza kwamba hivi kumbe bado kuna watu wanatoa pesa milioni 10 tu unawapa watu bure ili waweze kugawana. Na kwa mujibu wa Baba Levo, shilingi milioni 10 anatakiwa agawane yeye pamoja na wenzie 10. Kwa mujibu wake anadai pale alikuwepo Aba, alikuwepo Rayvanny, lakini pia alikuwepo Harmonize. Sasa alichokifanya, akachukua shilingi milioni 5 akawa anataka kuwapa wale wahudumu wa mle kasino waweze kuchange ili waweze kugawana yeye na wenzie. Mwisho wa siku kipindi anaitoa ile pesa, Harmonize akaa amedaka kiasi cha shilingi milioni 5. Ndipo ambapo ugomvi wao ulipoanzia. Kwa hiyo kilichotokea, Harmonize akamjibu kwamba mimi nachukua shilingi milioni 5 na nyinyi mliobakia wote mgawane shilingi milioni 5. Hapo ndipo ambapo ikawa kivumbi, wakaanza kutofautiana kwamba wewe uchukue shilingi milioni 5 halafu watu wengine 9 tuliobaki tuweze kugawana shilingi milioni 5. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Katika kulumbana lumbana, Harmonize akachukua shilingi milioni 2 akawa anairusha kwa muhudumu aweze kuicheza pale, aweze kuizungusha. Sasa sijui alikuwa anataka izae zaidi ya ile milioni 5 ambayo alikuwa nayo. Mwisho wa siku kilichotokea, Baba Levo akaidaka ile milioni 2. Baada ya kudaka milioni 2 akawa na shilingi milioni 7 mkononi. Harmonize akamwambia naomba hiyo pesa. Baba Levo akagoma kutoa. Hapo ndipo ambapo alipoanza kushushiwa kipigo. Kwanza hapo hapo Baba Levo akawa anadai kwamba Harmonize ni mtu mwenye pesa, tajiri, inakuwaje anaenda kugombania pesa za kasino? Baba Levo anadai kwamba zile pesa wagombanie wao machawa ambao wanaendesha maisha yao kwa kupitia kuombaomba, lakini sio Harmonize. Akaanza kama vile kumpiga, yani katika kuanza kumpiga Baba Levo alichokifanya, anadai aliinua tu mikono juu, akamwacha Harmonize afanye chochote anachokifanya, ili mwisho wa siku kama atampiga, kama atamuumiza, itakuwa ni juu yake. Alienda kwanza polisi, kwa sababu kama una majeraha huwezi kuanzia hospitali, inabidi uende polisi. Alienda polisi akachukua RB, mwisho wa siku akaenda hospitali akapima kuweza kuangalia majeraha namna ambavyo amemuumiza. Na niliona pia kupitia Instagram page yake anadai kwamba Ijumaa watakutana mahakamani. Kwanza alianza kuposti kwamba imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku huu Harmonize amenishambulia. Naamini Mungu atanisaidia. Nashukuru kayafanya haya yote mbele ya kamera. Anadai kwamba pale kasino palikuwa pana kamera. Baadaye akaja akaposti, ilikuwa ni Arabia polisi, akaandika kwamba hii itakuwa mara yangu ya mwisho kuwa mnyonge, kuwa mpole, kuonewa mbele za watu na kutorusha hata ngumi moja mbele ya mtu anayenishambulia. Nadhani pia iwe mara ya mwisho kukimbilia kwenye vyombo vya dola, polisi. Next time tajitetea kwanza. Naamini itakuwa ni zamu ya adui kwenda polisi na yeye. Sipendi kugombana kwa sababu najua madhara ya ugomvi. Mwaka 2020 niligombana nikafungwa gerezani kwa mwaka mmoja. Ilikuwa funzo tosha kwangu. Nina mke na watoto 5 na ndugu kadhaa wananitegemea mimi. Ugomvi unaweza kupelekea kuwaacha peke yao, lakini kuna siku sitoangalia nyuma, nitapambana. Anachodai kwamba hakuweza kurusha ngumi na funzo kubwa alilitoa mwaka 2020, aligombana akafungwa gerezani mwaka mmoja. Kwa ile inapelekea anakuwa anaogopa kugombana, anaona ngoja nisigombane niweze kuwa mwema. Baadaye alikuja akaandika kwamba mdogo wangu Hamo, Mungu akijalia tutafika mahakamani kabla ya Ijumaa. Naamini utajifunza kitu kipya kwenye maisha yako, hautathubutu tena kunyanyua mkono wako kumpiga mtu. Anadai kwamba Mungu akijalia watafikishana mahakamani kabla siku ya Ijumaa. Kwa hiyo hicho ndicho kilichomtokea Baba Levo. Nimeona baadhi ya watu wanampa pole. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba tunaweza ona utani, kumbe mwenzetu ana type akiwa Moi, akimaanisha kwamba tunaweza tukadhani ni utani, kumbe mwenzetu ameshushiwa kipigo, ana type akiwa hospitali. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hebu tupia kwanza picha tuhakikishe kama kweli amekupiga. Mwingine alicomment akasema kwamba Baba Levo hajawahi kusema uongo kwenye issue serious hata siku moja, anamaanisha ni kweli atakuwa amepigwa. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba tupo pamoja na wewe hadi akuue, maana unazidi sana kumtukana. Alikuwa anamaanisha kwamba Baba Levo amezidi sana kumtukana Harmonize. Huyu anadai kwamba watakuwa naye pamoja mpaka pale ambapo atamuua, amekuwa akimtukana sana. Lakini watu walidhani kwamba ni kwa sababu ya kuwa anamtukana kwenye mitandao, kumbe issue ni pesa. Ni upi mtazamo wako katika hili baada ya Baba Levo kuendelea kulia mitandaoni baada ya kushushiwa kipigo na Harmonize? Tupia mtazamo wako sehemu ya comments, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu Bora Media, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Bye bye.